Ndugu waandishi wa habari, lengo la kukutana leo hapa katika ofisi yangu ambayo ni ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tunaitumia kama ofisi ya kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaitia jambo kubwa ambalo linahusiana na michezo, kwamba kamati yetu ya amani ya viongozi wa dini mbalimbali imekusudia kufanya jambo la kimichezo kwa maana ya kucheza mpira wa miguu. Ni mechi ambayo imeandaliwa ya mpira wa miguu kati ya viongozi wa dini wa kamati ya amani na timu hii inaitwa Wachambuzi FC. Ni waandishi wa habari hawa, kwamba tunataraji kucheza mechi hiyo ya mpira wa miguu ambayo thimu yake tunasema ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya sala zima la chanjo. Thimu yetu inasema kwamba mama amechanja nasi tukachanje. Sisi kama viongozi wa dini tunaungana kuiunga mkono serikali yetu kwamba tunaiamini na kwamba Watanzania wakubali kuchanja ikiwa chanjo hiyo ni salama. Na thimu hii ni thimu kubwa ambayo pia itabeba ujumbe wa kuwataka Watanzania waendelee kuvaana na sababu za kujikinga na uviko 19, kwamba zile sababu ambazo za kitaalamu ambazo Wizara ya Afya inaendelea kuzitoa ili Watanzania wazitumie kujikinga na COVID. Sisi kama viongozi wa dini tunawahamasisha zaidi tuendelee kuvaana na sababu hizo. Kwa hiyo lengo la mechi hiyo ni kuiunga mkono serikali yetu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwamba mama amechanja nasi tukachanje. Sasa mechi hii itachezwa lini? Mechi hii inatarajiwa kuchezwa tarehe 1 mwezi wa 9 katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi majira ya saa 1 usiku. Kama viongozi wa dini watakutana na Wachambuzi FC pale, lakini viongozi ambao watakaocheza ni viongozi wakubwa, ambapo nimetamani pia niwajulishe hata zile timu mbili ambazo zitakazoshiriki katika mtanange huo siku hiyo. Kwa upande wa viongozi wa dini magolikipa tunao watatu. Kuna mchungaji Titus Kiama, tunaye Sheikh Muharram Pembe na mchungaji Chindundwa. Hawa ndio watakuwa magolikipa ambao watasaidiana kulinda goli la kamati ya amani. Lakini namba 2 itachezwa na Sheikh Yahya Mkali pamoja na Muhammad Wasim kutoka Sunni Muslim Jamaat. Hawa watashirikiana kucheza namba 2. Lakini namba 3 atacheza mchungaji Kabonaki akishirikiana na Sheikh Kizegero na Sheikh Mtonga. Na mnaweza kuona kwamba tumeweka watatu watatu, wawili wawili, kwa maana viongozi hawa pengine hawataweza kumaliza dakika zote zile. Lakini namba 4 anacheza Sheikh Othman Mkambaku na Padri John Solomon pamoja na Sheikh Musa Kundecha, amiri wa Baraza Kuu. Hawa watacheza namba 3. Namba 5 itachezwa na Askofu Zakaria Kakobe akishirikiana na Sheikh Yahya Geruko. Namba 6 itachezwa na Sheikh Othman Kaporo akishirikiana na Sheikh Isa Omar Kiberenge na mchungaji Kalata. Namba 7 itachezwa na Askofu Sostenes Jackson Sostenes wa dayosisi ya kanisa la Anglican, dayosisi ya Dar es Salaam, na Murtaza Adam J kutoka jumuiya ya Mabohora. Namba 10 itachezwa na mchungaji Kamenya kutoka kanisa la Anglican, Padri Kamenya akishirikiana na Sheikh Saleh Omar. Namba 10 itachezwa na mkuu wa mkoa Amos Makalla. Amos Makalla yeye ni namba 10. Mnaweza kushangaa mbona ameingia kwenye viongozi wa dini. Amos Makalla mkuu wa mkoa, yeye ni mlezi wa hii kamati. Kwa hiyo hawezi kuchezea timu ya waandishi wa habari, atachezea timu ya kamati ya amani kwa sababu yeye ni mlezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Amos Makalla atacheza namba 9 siku hiyo.
Na Sheikh Talib Ahmad Abdallah kutoka jopo la wanawazuoni Tanzania, yeye pia atacheza namba 9. Namba 10 itachezwa na Sheikh Alhadi Musa Salum, mimi mwenyewe nikishirikiana na Askofu Alex Malasusa tutacheza ile namba 10. Na namba 11 itachezwa na mchungaji George Fupe kutoka KKKT akishirikiana na Baba Askofu Paulo Bendera na Kamal Kimji kutoka Aga Khan Foundation. Hii ndio timu ambayo itacheza upande wa kamati ya amani. Lakini upande wa wanahabari, goalkeeper atakuwa ni mwenyewe Mzee Tido Mhando. Ni habari kubwa. Tido Mhando atakaa golini siku hiyo akishirikiana na Med Medal pamoja na Charles Abel. Hao ndio magolkipa wa wanahabari. Lakini namba 2 itachezwa na Joe Job akishirikiana na Ali Kamwe. Namba 3 atacheza Oscar Oscar akishirikiana na Abdul Mkeyenge. Namba 4 atakaa Burhani Muhuza akishirikiana na Gilbert Johans. Hiyo ni namba 4. Namba 5 itachezwa na Ibrahim Masud Maestro akishirikiana na George Ambangile. Na 6 itachezwa na Edo Kumwembe akishirikiana na Gift Macha. Na kote huku kama mnavyoona tumeweka wawili wawili kutokana na hali za wazee hawa. 7 itachezwa na Mwanga Juma akishirikiana na Michael Malue. Namba 8 itachezwa na Shafii Dauda akishirikiana na Ali Mayai Tembele. Na 9 ni Dominic Salamba. Namba 10 itachezwa na Yahya Muhammad. Yahya Muhammad. Na 11 itachezwa na Juma Pinto akishirikiana na Charles Hilary. Charles Hilary atacheza namba 11 siku hiyo. Lakini marefali ambao watakuwa ni waamuzi wa mchezo huu. Mchezo huu refali atakuwa ni kamanda mstaafu Suleiman Kova, ndiye atasimama pale, atashika filimbi. Ni mtu mwadilifu. Tunamwamini ni mtu mwadilifu. Kamanda Kova atakuwa ndiye refali wa mechi hiyo ya tarehe 1 pale Chamanzi Azam Complex. Lakini Kamanda Kova akisaidiwa, mshika kibendera atasaidiwa na kamanda wa kanda maalum Jumanne Muliro. Jumanne Muliro atamsaidia Kamanda Kova kama mshika kibendera namba 1, na namba 2 kibendera kitashikwa na mzee Azim Dewji. Azim Dewji ni mwana michezo, yeye atashika kibendera namba 2. Lakini makamisa ni Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali akishirikiana na Mheshimiwa AGP Simon Sirro. Hawa ndio watakuwa makamisa wa mchezo huo wa tarehe 1 pale katika viwanja vya Azam Complex Chamanzi siku hiyo ya tarehe 1 majira ya saa 1:30 asubuhi, saa 1:30 usiku, majira ya saa 1:30 usiku. Na pia napenda kuwajulisha Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Dorothy Gwajima, naye atahudhuria katika mtanange huo na viongozi wengine mbalimbali, na kwamba kutatanguliwa siku hiyo na zoezi la uchanjaji, kwamba Watanzania watapata fursa ya kuchanja kuanzia majira ya saa 9 mpaka mechi inachezwa hiyo ya viongozi wa dini na wachambuzi Complex, wachambuzi FC. Kwa hiyo na viongozi wengine mbalimbali ambao watahudhuria, mawaziri wengine na viongozi mbalimbali ambao watahudhuria katika mtanange huo. Lengo letu ni kuiunga mkono serikali na kuwaondoa hofu wa Tanzania juu ya swala zima hili la chanjo, lakini pia kuiombea nchi yetu amani na umoja wa taifa letu. Umoja wa taifa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tutaendelea kuhubiri amani na mshikamano na mahusiano kama Watanzania, na michezo hii inatuleta pamoja. Michezo inatuleta pamoja. Michezo ni furaha kama tulivyocheza huko mashuleni wakati huo, lakini bado tukiwa watu wazima, maaskofu, mashehe, wachungaji, maimamu watacheza Na hawa waandishi wa habari ambao baadhi yenu ndio nyinyi ambao mnanisikiliza hapa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri na kuwaomba wananchi kuhudhuria siku hiyo pale pale Azam Complex Chamazi, ambapo mtashuhudia mtanange huo wa viongozi wa dini siku hiyo. Nawashukuruni sana. Karibuni sana, tukutane tarehe 1 pale Chamazi Azam Complex kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo ambao utarushwa live. Azam wataurusha live. Kwa hiyo tutaona, na tunamtaraji Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi katika mtanange huo. Kwa hiyo karibuni sana, tushirikiane katika kujenga nchi yetu. Asanteni sana. Nirudie kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Shukran.